Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na maudhui tulianza jana. Je, babake Nabii Ibrahim yuko wapi? Peponi au motoni? Na ilipotumika qaul wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar, nakumbuka pale Ibrahimu alipomwambia babake Azar, na tukasema rai zinagongana baina huyu abihi babake Azar ni babake hasa kumzaa au ni babake ami yake, na kama ilivyonukuliwa na tulivyozungumza jana kwamba babake hasa hata anatambulikana kwa jina la Tarikh au Tarikh, hata katika Genesis, katika vitabu vya Bani Israil wanatumia jina Tarikh au Tarikh, na kama baadhi ya maulamaa kina Sheikh Uthman al-Khamis ametaja kwamba hakuna ubaya wote kwamba kuwa na majina mawili. Akatoa mfano, mbona Ismail pia anaitwa Israil, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina zaidi ya moja baghairi ya Muhammad, Al-Muqaffi, Al-Hashir, Al-Aqib. Na kama akakot Uthman al-Khamis kwa Ibn Jarir al-Tabari akasema la yamna an yakuna lahu aktharu min ism, haikatazi kwamba akawa mmoja na majina zaidi ya moja, Azar na Tarikh au Tarikh. Na hata Ibn Kathir anasema Uthman al-Khamis, Ibn Kathir qawahu, ametia nguvu kwamba majina inaweza kuwa zaidi ya jina moja. Kwa hivyo wameshikilia kwamba huyu ni babake. Tunazungumza upande kwamba wale ambao wanaosema kwamba Ibrahim alikuwa baba, Azar hapa alikuwa ni babake Ibrahim, sio ami yake, wakanukulu hadithi ya sahihi kutoka Imamu Bukhari, na hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira, Arrawi Abu Huraira, na Almuhaddith Al-Albani katika Sahih al-Jami anasema hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari. Hadithi yenye kusema, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema yalqa Ibrahimu abahu Azar yawm al-qiyama. Ndio asema Uthman al-Khamis, hata katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita babake Azar, yani jina la babake hasa kumzaa. Na hadithi hii yenye kusupport kwamba babake kumzaa yuko motoni, yenye kusema yalqa Ibrahimu abahu Azar yawm al-qiyama, atakutana Ibrahim na babake Azar siku ya Kiyama. Wa ala wajhi Azar qatratun wa ghabara, vumbi weusi umesaujika uso wake. Fayaqulu lahu Ibrahim, Ibrahim anamwambia babake, alam aqul laka la ta'sini, alam aqul laka la ta'sini, sijakwambia mimi usiniasi baba, katika Surat Maryam tulieleza jana. Fayaqulu abuhu, babake anamwambia falyawma la usika, leo sitokuasi leo. Fayaqulu Ibrahim ya Rabb, anasema Ibrahim, ewe Mola wangu, anamwelekea Mola wake na kumwomba sasa. Fayaqulu Ibrahim ya Rabb innaka wa'adtani an la tukhzini yawma yub'athun, umeniahidi kwamba hutonidhalilisha, hutonidisappoint siku ya kufufuliwa watu. Wa ayu khizyin akhza min abi al-ab'ad, na hizaya gani zaidi kubwa kuliko baba al-ab'ad, yani aliyekwenda kuadhibishwa motoni. Fayaqulu Allah, Allah anamwambia, Allah anasema inni haramtu aljannata ala alkafirin, hakika mimi nimeharamisha pepo kwa makafiri. Fayuqal, halafu patasemwa ya Ibrahim unzur ma baina rijlaik, tazama chini ya miguu yako. Fayanzur, anatazama, faidha huwa bidhikhin multakhin. Dhikh wanasema ni fisi dume, dhikh multakhin, multan, linanuka, limeozeana, linatoa harufu mbaya.
Yani amegeuzwa musikh, amebadilishwa Ibrahim, babake Ibrahim kuwa ni kama nini? Kama fisi dume. Fayukhadhu biqawaimihi, kama alivyosema Uthman al-Khamis, anakamatwa biwajhihi. Hapa sasa fayukhadhu biqawaimihi, anachukuliwa kwa miguu yake, fayulqa fi nar, anatumbukizwa motoni. Hata katika surati Ar-Rahman tunasema wayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, huchukuliwa kichwa kwa mkono mmoja, miguu miwili kwa mkono wa pili, ukavurumishwa katika moto. Hii ni hadithi iliyoelezea katika Imam Bukhari kuelezea kwamba nini, kwamba Nabii Ibrahim atakuwa anamtetea babake mbele ya Mola, na Mola anaambia kafiri yeyote, nimeshaweka ahadi sitomtia peponi kabisa. Allah amemharamisha. Anasema Allah kwamba ameharamisha yeyote kafiri hatoingia peponi kabisa. Harama Allahu ta'ala aljanna ala alkafirina fakullu man mata kafiran billahi azza wa jalla fahuwa mukhalladun fi nnar, fahuwa mukhalladun fi nnar. Yeyote anayekufa akiwa ni kafiri atawekwa motoni milele. Wa'dan alayhi haqa, hii ni ahadi kutoka kwa Allah na ahadi haki haibadiliki. Fala tanfa'uhu shafa'atun wala nasab, la hakuna kusaidiwa mtu, la shafaa yoyote wala nasabu ya mtu. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla inna ladha. Anatamani mujrimu yule mkosefu atoe fidia kila mtu, kakake, ndugu yake, mkewe, watoto wake, jamaa zake, watu wa dunia nzima, hatawezi kuwa ni fidia. Mwenyezi Mungu hakubali kabisa. Kwa hivyo hapa dalili kwamba Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo kila aliyekufuru. Na hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba Ibrahim alayhi salam anapokutana na baba yake siku ya Kiyama, na uso wake umepiga, umesawijika, unachusha, umepiga weusi kama vumbi, kama moshi, kadukhan wa ghubar. Na Ibrahim anamlaumu babake kwa vile alivyokuwa akimnasihi, sijakwambia mimi sina asi. Na Ibrahim anapokuwa anamwambia babake usiniasi, na Ibrahim afanye sasa? Hana la kufanya isipokuwa majuto tu. Na wanasema Nabii Ibrahim kugeuzwa kama fisi dume mwenye kuozeana na kunuka, inama dhahara lahu fi hadhihi sura almustabshaa, uso wa kutisha, uso wa kuchusha. Uso huu hikma katika kule kubadilishwa Nabii Ibrahim masakh ila dhab au dhikh, kugeuzwa kuwa dhab au dhikh, huyu ghairi ya mnyama, sio mnyama yote mwingine, kwa sababu anasema huyu fisi ni ahmaqul hayawan, ni hayawani aliyekuwa mjinga kabisa, mpumbavu kabisa, na katika upumbavu wake anaghafilika yote yale ambayo anazinduliwa nayo kufanya jambo, anaghafilika. Kwa hivyo alipokuwa Azar amekataa nasaha ya mwanawe ambaye ndiye mtu aliyekuwa karibu naye zaidi na mwenye kumwonea huruma zaidi kuliko yote mwingine, akakubali kuhadaiwa na shetani. Kwa Mwenyezi Mungu amemshabihisha huyu kama ni ufisi ambaye mwenye kusifika kwa upumbavu na ujinga. Kwa hivyo hapa tumeshaona rai ya wale wenye kuitetea aya kwamba abihi Azar ni babake hasa kumzaa Azar, na kwamba si lazima awe baba ni mtu wa peponi, si lazima, hiyo si hoja. Kwa hivyo unaweza kwa baba mke. Tumeona jana Nuh na Lut wake zao motoni. Mtoto wa Nuh amezama akaangamia katika maangamizi yale alipokuwa kwenye jabali. Na kwa hivyo inaweza kuwa nasab Watu waliokuwa karibu na mtume yote akaa katika watu wa motoni. Hii ni hoja, wanasema kwamba kitu muhimu ni amal. Hata huyu Uthman al-Khamis akaeleza kisa cha, akaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yeyote yule amali zake zikawa kidogo sana, zikawa hazimharakizi kumpeleka peponi, basi nasabu yake asitegemee kwamba ndio itamharakiza, kwa sababu nasabu yake nzuri, yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo atamuingiza peponi. La wala nasabu yake amsaidii kitu. Na hapo alipomwambia Bibi Fatma na ami yake Al-Abbas, amalu, fanyeni kazi ibada, na watu wasinijie na amali zao, na nyinyi mkaja mkasema sisi tunaye mtume hapa atatutetea mbele ya Mwenyezi Mungu. La i'mali ya Fatima i'mali fa inni lan ughni anki min Allah shay'a, fanya kazi siwezi kusaidia kitu. Kaambia ya amma ya Abbas i'mal fa inni lan ughni anka min Allah shay'a, siwezi kusaidia chochote mbele ya Allah, jitahidi mwenyewe. Na hapo ndio tunapata wala taziru waziratun wizra ukhra, na pia fala tanfa'u shafaa shafaatu shafi'in, hakuna shafaa za wenye kuwaombea wenzao hazitowafaa kwa watu ambao wasistahiki pepo kabisa. Sasa hivi tutizame upande wa pili, upande ambao unaosema Azar alladhi tadhkuruhu surat al-An'am wa Maryam. Katika sura Maryam na Al-An'am jana na Al-An'am tumezielezea jana aya hizi. Huyu Azar anasema katika hajawa babake Ibrahim hasa kumzaa, lakini utlika alayhi fi hiwarihi ma'ahu ya abati, hii kwa kuitwa hii hiwari, mazungumzo baina yake na babake huyu ami yake, ya abati, yewe babangu, ni hishma na taadhim, kama alivyotaja al-Allama At-Tabatabai. At-Tabatabai amesema katika tafsiri yake, minanukulu kutokana na watu wanaomtetea babake Ibrahim kwamba si mtu wa motoni bali ni ami yake alikuwa motoni, kwamba inna Ibrahim alayhi salam fi akhiri duaihi bi Makkah, katika dua yake Makka, karibu awakhir umrihi, karibu na kufa kwake, umri wake wa mwisho, umrihi sharif, ay baada ma hajar ila al-ardh al-muqaddasa, baada kuhajir katika ardhi ya takatifu hii, wawalada lahu al-aulad, akapata watoto Ismail na Ishaq. Wa askana Ismail wa hajara Makka, akaweka Ismaili na Hajar pale Makka. Qala, akasema rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Katika surati Ibrahim ukisoma alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtunza, kwa kumpa watoto wawili Ismail na Ishaq katika ala alkibar, juu ya utu uzima wake amempa watoto. Inna rabbi la samiu du'a. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Dua yake ya mwanzo, jalie mwenye kusimamisha sala pamoja na dhuria yangu, vizazi vyangu, na taqabbal du'a. Alafu akaomba dua, rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, ewe Mola nighufirie mimi na wazee wangu wawili na waumini siku ya kusimamisha hisabu. Hoja hii tuko kwenye nini? Kwenye maudhu kwamba ingelikuwa babake hasa kumzaa ni katika makafiri na huyo Azar sio ami yake, ingelikuwa ndo babake. Vipi itakuwa wakati wa utu uzima wake na baada ya kuisha kumhamisha Hajar na Ismaili Maka, na halafu kisha akaomba mwisho wa umri wake huu anaomba Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina, anaombea wazee wake wawili pamoja na yeye mwenyewe nafsi yake na waumini, yauma yaqumu alhisab. Ma anna Ibrahima lama wa'ada abahu Azara bilmaghfira, alipomahidi babake atamwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, sawfa astaghfiru laka rabbi, nitamwombea Mwenyezi Mungu akusamee. Ilikuwa katika sura Tauba tunasoma tabarraa minhu baada dhalika. Hii istighfari alitoka na akasema la, basi madha Mwenyezi Mungu ameniambia nisimwombee maghfira mtu yoyote ambaye asistahiki maghfira. Nabii Ibrahim karudi kwa Mola wake mbio, akaikenseli ile kabisa. Na kama tulivyosoma jana katika aya 114 ya surati Tauba, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, haijawa kumwombea maghfira na msamaha kwa Mola wake babake yeye huyu, illa an mau'idatin wa'adaha iyyah, illa kwa sababu alimahid kwamba atamwombea maghfira. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, alipobainisha akahakikisha kwamba huyu ni adui wa Allah, tabarraa minhu, amejitoa kabisa. Ibrahim mwepesi wa kurudi kwa Mola wake, inna Ibrahima la awahun halim. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Nabii Ibrahim amemwombea mzee wake, Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, katika utu uzima, dalili ya kuonesha kwamba babake alikuwa ni Muislamu siye mushrik. Hivi ndivyo kwamba Ibrahim na Mwenyezi Mungu anasupport kwamba awahun, anarudi mbio kwa Mola wake. Kwa nini hawezi kwenda kinyume na Mola wake? Ameshamwambia, ameshamsafisha. Huyu Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, amemchukua kama kwamba amemfanya ni kipenzi chake. Na kama tunavyojua kwamba al-ab ina maana zaidi ya kwamba ni baba mzazi. Moja ni baba mzazi, lakini pia ami anaitwa ab. Na hadithi warada fi alhadith anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala al-aba'u thalatha, abun wa mwanzo abun waladak wa abun zawajak wa abun allamak. Baba aliyekuzaa, baba aliyekuozesha, baba aliyekupa ilmu, aliyekusomesha. Kadhalika tunakwenda katika utetezi wa kuwa Nabii Ibrahim babake huyu Azar ni baba ammi, sio baba kumzaa, kama ilivyopokewa katika hadithi ambayo Al-Muhaddith Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa na Al-Muhaddith ametoa hukumu hii kwamba ni hadithi sahih. Inna Allah astafa min waladi Ibrahima bani Ismail, Mwenyezi Mungu amemchagua, astafa yani ikhtara, yani amechagua na kuwatakasa katika watoto wa Ibrahim bani Ismail, watoto wa Ismail. Wastafa Kinana min bani Israil, akamteua Kinana katika watoto wa bani Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, akamteua Quraish katika tumbo la Kinana. Wastafa bani Hashim min Quraish, akamteua akachagua Bani Hashim katika Quraish. Wastafani min Bani Hashim, akaniteua mimi, akanichagua mimi katika Bani Hashim. Hivi hadithi imekuja ya Mtume sallam kaelezea haya na hadithi ni sahihi. Hapa unapokumbana na hadithi kama hii sahihi na hadithi ya rawahu al-Bukhari kama tulivyoelezea, rawahu al-Albani, kwa maana Nabii Ibrahim yuko motoni na akageuzwa sura ya fisi dume aliyeoziana, piga usi, na kutoa vumbi na moshi. Hapa hadithi hii nyingine inapingana na hadithi ile, inamtetea kwamba haiwezi kuwa katika hawa waliosafishwa na Mwenyezi Mungu katika vizazi vya Ismail akawa miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hivyo kama ilivyoelezwa pia, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Ismail wastafa min waladi Ismail bani Kinana wastafa min bani Kinana Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Au الراوي hapa Wathila ibn al-Asqa al-Laythi Abu Fasila. المحدث هي بيلي الألباني. المصدر صحيح الترمذي ukurasa 3605. خلاصة حكم المحدث صحيح دون الاصطفاء الأول. Yani hadithi hii inasemekana pia ni sahih. Kwa hivyo hapa kama alivyosema an-nabii sallallahu alayhi wasallam, afdalul khalqi nafsan wa afdaluhum nasaban. Kwa kinafsi ni afadhali ya viumbe vyote na nasabi yake pia, kabila yake, asli yake, wazee wake ni afadhali kuliko wengineo. Kwa hivyo istafahu Allah Ta'ala min ashraf al-ansabi wa akramaha, katika ashraf nasab iliyokuwa na heshima kabisa na zilizokuwa safi kabisa na waliotukuzwa kabisa. Kama yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, inna Allah astafa ay ikhtara, amechagua, amemchagua min walad Ibrahim Ismail, amchagua Ismail katika watoto wa Ibrahim. Ay inna Allah astafa min dhurriyyati Ibrahim alayhi salam, katika dhuria yake Ibrahim alayhi salam, waladahu Ismail wa kana rasula nabia, alikuwa rasul, alikuwa nabii. Wastafa, akachagua, ikhtara min walad Ismail, katika watoto Ismail amechagua nani? Katika dhuria Ismail, Bani Kinana, wa hum qabail abuhum Kinana, ni kabila za baba yao Kinana ibn Khuzaima. Wastafa min Bani Kinana Quraish, akachagua katika Bani Kinana Quraish. Ay wakhtara Allahu min qabail Kinana qabila Quraish, Mwenyezi Mungu akachagua katika makabila ya Kinana kabila ya Quraish. Wa hum abna Nadhr ibn Kinana, watoto nani? Wa Nadhr ibn Kinana. Kanu qad ikhtalafu fi albilad, walikuwa wametawanyika tawanyika katika miji. Fajamaahum Qusay ibn Kilab, huyu Qusay ibn Kilab akawakusanya fi Makka, hapa Makka. Walidhalika sumu Quraishan, wakaitwa Quraish. Wahum, wao hawa Quraish, min at-taqrish wa huwa al-jam'. Taqrish bimaana kukusanya, li'annahu jama'ahum. Hapa tunapata al-istifa bimaana al-ikhtiyar. Al-istifa wal-ikhtiyar yani kuteuliwa na kusafishwa na kuchaguliwa. Hiyo ndio maana yastafa. Ndio akasema kwa nini maana istifa bi'tibar khisaluhum alhamida wa karimu akhlaqihim, kwa ajili ya sifa zao za kuhimidiwa, za kushukuriwa, za kusifiwa na ukarimu, uzuri wa akhlaqi zao, ndio ikatumika neno istifa, ndio hawa wakachaguliwa na kuchaguliwa katika Quraish Bani Hashim kwa sababu wao ni kwa afdal nas Quraish. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam wastafani, ay inna Allah ikhtarani min Bani Hashim, katika Bani Hashim amenichagua mimi. Fanabii sallallahu alaihi wasallam min khiyari Quraish, katika bora watu wa Quraish. Thumma min khiyari alhashimiyin, na bora katika mahashimi wote. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam khiyarun min khiyar min khiyar, sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunapata kufahamu maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna an-nubuwa istifaa'un min Allah ta'ala Li khairi albashar, anna nubuwata istifaun min Allahi taala li khairi albashar, kupewa ule utume ni utetezi na uchaguzi, kuchaguliwa min Allah, kutoka kwa Allah mwenyewe taala, li khairi albashar, kumpa yule binadamu aliyekuwa bora kabisa. Na hapa tunapata kwamba abna Ismail hum safwatu walad Ibrahim alayhi salam, katika watoto wa Nabii Ibrahim ni waliokuwa bora kabisa. Na hapo unapata kwamba Bani Hashim ashrafu baitin fi Quraish, Bani Hashim ni nyumba yenye heshima kabisa, nyumba ya kuheshimiwa kabisa katika Quraish. Hadha wallahu a'lam,